Kweli? Mulot ni one term? Ati Mulot mnasemaje? Ati Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term, one term, one term? Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe na watu wapate watu wale walitolewa Mau wapewe pesa yao waanze maisha upya, si ndio? Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, tukiwa na Kalonzo Musyoka, tukiunda serikali within 6 months, wale wote wa Kipsigis walifukuzwa Mau Forest, tutawapatia compensation waanze maisha yao. Sio ni sawa sawa? Na hii college ya ICT hapa, nyinyi ndio wataalamu ya mambo ya mtandao. Ile mliahidiwa, sisi tutakuja kufanya, si ndio? Lakini kwa sababu tunaenda safari, tutapanga tukuje hapa tuongee na nyinyi maneno ya ndani. Mnanikaribisha? Mnanikaribisha? Na mimi nawapenda, na mimi nataka nihakikishie nyinyi, serikali tutaunda, Wakalenjin watakuwa ndani yake. Hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama watu wengine. Hapa SHA inafanya kazi, inafanya kazi. Grade 10 si watoto wako nyumbani. Nyinyi Wakale mnaumia kama Wakenya wengine. Payslip imekuwa invaded. Wafanyikazi Wakalenjin, Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Waluhya, Mijikenda wote wanaumia. Sasa nyinyi mtaendelea kuumia, mmenyamaza. Wabunge wenu wanaogopa kuongea, senator anaogopa kuongea, anaogopa rais. Sasa kuanzia sasa mimi ndio mtetezi ya Wakipsigis, hasa wale wako hapa, kwa sababu mnaumia. Harambee! Aende asiende? Wacha nione wale wanasema aende, aende, aende. Haya, wacha tu kiongozi wetu hapa amsalimie kwa kifupi ndio tuelekee. Kiongozi.
Asante. Muloti hoye! Muloti hoye! Nikikupa Wiper, mimi ni mtu wa Wiper, sio? Utanipa komboa Kenya. Ni wakati ya sisi zote tukomboe nchi yetu. Wiper! Wiper! Nikisema harambee ni one term. Kwa sababu Muloti ni Kenya, ama sivyo? Mimi nikiwa hapa kwa Kalenjin niko nyumbani. Kwanza Chemge, asante. Hata mzee Justus Ole Tipis akiwa waziri nilikuwa naenda nyumbani kumsalimia. Kumbukeni miaka yote mimi na mzee Moi tunashikana, si ni kweli? Hata kuna jamaa moja hapa alikuwa anataka senator, mnamuita Chemabich. Anaitwa nani? Mnamkumbuka? Ehe. Kwa hivyo basi tumewaletea salamu nyingi, tunaona mna mvua kiasi, lakini vile Riggy G amesema nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wenzenu, na kwa hivyo mkiona vile mwelekeo wa Kenya ulivyo, msiwachwe nyuma, kwa sababu mnaambiwa nyinyi ni watu wa nyumbani. Hakuna mtu ambaye haumii Kenya hii. Watoto hawaendi grade 10 wote. Na mimi nikiwa waziri wa elimu nilimpatia kazi Professor the late Dr. David Koech, akaunda muundo mpya wa elimu ambao tuliita TKEP, na kulikuwa na utaalamu mkubwa kabisa. Hii ya Ruto alikimbiza mbio mbio, ikaleta shida kwa upande wa education, imeleta shida kwa upande wa SHA matibabu. Kwa hivyo sisi tukichukua mamlaka next year, nyinyi msiwachwe nyuma. Wangapi watakuwa tayari kuwa mstari wa mbele kama Wakenya wengine? Weka hapa nisikie kama ni one term Kipsigis. Kwanza wa Kipsigis nyinyi hamuogopi, si unajua hivyo? Hata walikuwa wanasema wa Kipsigis ni wengi for nothing, lakini hii wingi sasa ndio itapindua hesabu ya Kenya. Wa Kipsigis wawe mstari wa mbele kukataa serikali na uongozi ambao unaumiza kila mwananchi. Kenya ni moja, na kwa hivyo tumekuja tukielekea Kisii na kule kwingine tutarudi vile Riggy G amesema, hata tutaenda Kapkatet. Mko tayari kwenda Kapkatet? Kwa sababu uamuzi wa Kipsigis unatolewa Kapkatet, na kuna Mheshimiwa Tere na wengine wanasema tuende kule na tutarudi nyuma. Mungu abariki sana, asante kabisa. Kongoi sana. Ngoja mheshimiwa salimie.
Haya, kiongozi Eugene Wamalwa kutoka Ingo, si ndio?
Watu wa Mulota Mgeitugu,